Wito huu,
Na ninaamini ni wito kutoka kwa Bwana
na ninaamini ni wito kutoka kwa Bwana
ya kutumika chini ya kanisa hili.
Ya kutumika chini ya kanisa hili.
Asante Mungu kwa wito huu.
Asante Mungu kwa wito huu.
Sasa ninaupokea na ninaahidi kuwa mtii na mwaminifu katika kanisa langu.
Sasa ninaupokea na ninaahidi kuwa mtii na mwaminifu Katika kanisa langu.
Nitafuata maelekezo yote
Nitafuata maelekezo yote
sawasawa na mwongozo unavyoniambia.
Sawasawa na mwongozo.
Ninaomba Mungu unisaidie
Ninaomba Mungu unisaidie
kuishi katika wito huu.
Kuishi katika wito huu.
Ninaomba unisaidie.
Ninaomba unisaidie.
Tangu sasa nitaambatana na kanisa langu kwa uaminifu tangu sasa katika jina la Yesu.
Tangu sasa nitaambatana na kanisa langu kwa uaminifu tangu sasa Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakubariki. Asante kwa wema, asante kwa fadhili, asante kwa kuwa mbele yako yuko mtumishi wako Emmanuel Kitomali Chacha pamoja na mke wake. Umewaita katika wito mkuu kwa kanisa lako la City Center, nami ninaweka neno hili juu yake, ishara ya pembe yenye mafuta imiminikayo juu ya Emmanuel Kitomali Chacha, kama ambavyo Bwana ulimtuma Samuel, ndivyo umenipa kibali kuweka mkono juu ya watumishi wako. Ilikuwa Mgimwa, akaja Paul, na sasa ni Emmanuel. Mungu, ninakushukuru kama ambavyo umemwita atumike chini ya madhabahu yako, nami ukanipa kibali kwa ajili ya kutamka na kuachilia mafuta ya utumishi huu katikati ya watu hawa. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa mamlaka yako Kristo, kama alivyoapa. Ninakusihi wewe Mungu unayeita wito huu ukaishi, ukamsaidie, ukamfanye kuwa baraka. Wewe Mungu unayeita vijana, wazee, ninaomba vijana wakatiwe wivu, wakaone namna ambavyo Mungu unaweza ukatumika na vijana na wakawa ni baraka, wakawa ni mashahidi na lango la kuwaleta wengi kwako. Ninatamka juu ya mtumishi wako Emmanuel, ninatamka mafuta haya juu yake uliomwitia akafanyike baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakutukuza, ninakuinua, watu wakakuone kupitia utumishi wake, watu wakabarikiwe, watu wakafunguliwe, watakapokuja kwake wakawe na majibu, maana Mungu umemfanya kuwa jawabu kwa watu. Ninatamka na ninaubariki utumishi huu katika jina la Yesu Kristo. Atakapotoka hapa akatumike kwa nguvu na kwa moyo wa utayari. Ninatamka baraka juu yake, ninatamka baraka juu ya mke wake ambaye watasimama pamoja na watakutumikia. Ninaomba Bwana ukamfanye kuwa baba wa roho nyingi, na kupitia yeye vijana wengi wakauone ufalme wako. Kupitia mke wake wengi wakazione baraka zitokazo kwako. Ninatamka baraka na iwe baraka katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, uliye Mungu mmoja, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninatamka uweza wako na nguvu yako ikaambatane na mtumishi wako, ikaambatane pamoja na mke wake, wote wakaambatane pamoja. Ninatamka baraka ya utumishi katika jina la Yesu Kristo nimetamka, na wote tuseme amen, amen, amen.
Ongeza makofi mazuri kwa ajili ya watu hao.